Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kukifanya bwana kwenye akaunti yake. Unajua Hamisa bwana ni moja kati ya mtu ambaye naye amesongwa sana na matusi
Tena ni yeye peke yake. Naweza nikasema kwa mastaa bongo ambao wanapitia wakati mgumu kwa wakati huu, yani kwa nyakati hizi, yani toka, yani nahisi mara nyingi sana, hata kama akija yanatokea afu anafikia pointi anakata tena, atakuja arudi amrudie yule yule mtu.
kwa wakati huu.
Hamisa ni mtu ambaye anapitia situation hii sana, yani kwa mastaa naweza nikasema kwa maanake ni mtu ambaye watu wanamuongea hivi, wewe nini, mtu gani wewe, yani kila mtu anamwataka, kila mtu, kila mtu.
Mpaka naye move on. Haja move on.
Kwa maanake
Sema nini? Anavyosemekana haja move on.
kiaje, yani kumkiaje,
Yaani hapo nataka nielezee.
haja move on kiaje, yani kwa wapi, kwa Majizo, kwa Diamond, kwamba yes, yule mzazi mwenzie ndugu yangu, yani mtu ambaye yule ni mzazi mwenzie, lazima awe naye karibu.
Diamond kila kitu dai. Sasa namtajataja sana wanasema.
Mi lazima nimtetee yule mzazi mwenzie. Hawezi akasema kwamba anavunga afu wakati hujatengeneza msingi wa kusema kwamba anaweza kujitegemea mwenyewe. Tanasha kusema vile mimi akitaka ana msingi ambao ashajitengenezea kwamba mimi siwezi nikatetereka, hata kama sipofanya muziki naweza nikapata pesa, kuna pesa za ndugu zangu, kuna pesa za mzee, kuna labda kuna yani yeye ashajitengenezea msingi wake.
Labda ana msingi.
Sasa Hamisa tunaona ni mtu ambaye anapambana yeye mwenyewe.
Labda yeye ndo anapambana.
Tuliona hadi kajikanua
Sasa kale katoto kadogo kale matumizi sio sana.
ka nani? Ka nani?
Kale kadaira.
Sasa ukimvungia sasa, maana yake anazidi kukua, ataifikia hatua anahitaji matumizi makubwa, ada, hela hamna, labda kwa sababu kwa mfano kama mambo ya mwisho wa mwaka hapo ndo watu wanalia, mwanzo wa mwaka pale mwezi wa kwanza watu wanaliaga mno wazazi, pesa, wataka kurudi watoto shule, zinahitajika hata milioni 5, huna pesa, afu na watoto wawili, mmoja labda babake ataleta hela, yule mtoto wa Majizo.
Alafu ushamvunga.
Je, huyu hapa sasa kama ushamvungia, kwa unajikuta yeye anakuwa karibu na Diamond kwa sababu ya kuweza kumhudumia mtoto wake.
Lakini sasa watu ndo
Watu sasa wanamwandama, kwa nini unashindwa kumove on? Kwa nini unashindwa kufanya? Kwa nini usifanye mambo yako? Wewe ni mfanya biashara. Ni mfanya biashara tunamfahamu. Je, faida anayoipata je inalingana na matumizi na mahitaji ambayo anataka yeye?
na mahitaji
Kwa unajikuta anapata faida kiasi kidogo, kwa sababu itakuwa maintain biashara yako ibaki na upate tena faida ya kula wewe na familia, na ubaki tena wewe umaintain kwamba mimi jina langu lipo, nina biashara yangu.
Na ustaa ubaki. Okay.
Ukisema unatoka mle mle kwenye biashara yako, biashara inayumba, alafu unakuja unachalala. Inabidi umaintain mzigo uongeze, na unaona maana yake tena wewe ule vizuri na watoto wasome, alafu ni mtoto wa kike.
Hatari. Bwana Hamisa akaweza kuposti huu wimbo akiwa na uimba. Nadhani ni jibu. Nadhani ni jibu kwa wale ambao wanamsema kwamba bwana yeye sijui mchawi, sijui anaroga, sijui anaona wivu, sijui nini, unajua zile.
Kwamba
So ameweka wimbo ambao ni wa dini, ni kwaya hii.
okay.
Ni wimbo wa dini. Huyu jamaa anaitwa Walter Chilambo.
Okay.
Nadhani wengi tunamfahamu sana, ni mtaalamu sana, ni kijana fulani ambaye alikuwa ni BSS mshindi mwaka 2012, au sio?
12, 13.
12.
Walter Chilambo.
12 hapo, unaona alikuwa mshindi wa kwanza kabisa.
Okay.
Na huu wimbo unaitwa Only You. Kwamba maisha yangu yana wewe Mungu.
Takapolemewa na mizigo, fimbo yangu na gongo, si vitu kama vile.
Magonjwa na mateso sina wasiwasi Bwana, nipitapo uzuri sijui wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako zinanibariki Bwana.
Okay. Na fimbo ya. Okay. Sawa. Safi sana.
Only you. Unaona?
Nakupata. Kondo anasikiliza.
Wewe hatusikilizagi kwa hata kwa usikilizagi.
Mimi
Kwa sasa huu wimbo ameweka kwa sababu sasa hivi anahisi kwamba anapitia katika mavumbi, anapitia katika milima, mabonde, anapitia katika shida, lakini anajipa moyo na kusema kwamba gongo lako na fimbo yako zinanibariki Bwana.
nasikiliza ndugu yangu. Anapitia situation fulani. Kweli. Kwa hiyo
Kwa maanake ziko Mungu bado yupo na yeye.
katika maisha mamake alisema kwamba unapohisi moyo wako unavuja damu, unapohisi machozi yanakutilika machoni, kumbuka vitu vitatu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu yupo nawe, Mungu atakuwa nawe, Mungu atakuwa nawe daima. Yaani manake
Mungu yuko na kwamba Mungu yuko nawe, Mungu atabaki kuwa nawe, Mungu atakuwa na wewe daima.
kuwa nawe nawe daima. Vitu vitatu hivyo.
Ni vitu vitatu kutoka kwa mama mzazi.
Kwa manake hata yeye kusikiliza mama mzazi, kwa ukiona sio yeye tu aliambiwa Mimi pia niliambiwa, wewe pia uliambiwa, na mwingine pia aliambiwa, kwa sababu kama ukipitia katika hali kwa wote, unapofikia kila mtu shida yake zinatofautiana.
Shida zipo kwa wote wote.
Huyu hapa anaweza kawa anasemwa na wakina mama mkwe, huyu hapa anasemwa na baba mkwe, huyu hapa hana hiki, huyu hapa hana uzazi. Kwa maana yake unakuwa unasema tofauti tofauti. Sasa unapopata shida, mtu pekee wa kumkimbilia huwa ni Mungu.
Nakubali.
Na tunasema usimkimbilie Mwenyezi Mungu tu unapopata shida. Tunakumbushwa muda wote.
Hata ukiwa na raha.
Hata kwa kwenye lakini sisi binadamu tulio wengi tunajisahau.
Shida.
Mungu tazama, yani ukishapata shida, ukipata shida ndo mtu utamwona yuko swala tano msikitini asubuhi saa 11 alfajiri ile anaenda asili mpaka jioni ile anafunga swala tano.
Ukiwa
Watu wa Kristo utaona wako Jumapili makanisani wanaomba, Mungu naomba nisaidie, tazama si hivi mimi niko hivi na hivi. Lakini tunakumbushwa Mungu ni kimbilio letu wakati wote. Yaani wakati wote unapokuwa una burudani, umepata, umefanikiwa, mshukuru Mungu. Sisi sasa Hamisa kusikiza hiyo ngoma ndugu yangu, watu wameanza kusema kwamba kweli mdada anapitia wakati mgumu sana.
Yeah.
Anapitia wakati mgumu.
Kwamba wengine wanasema sindano imemwingia.
Kwamba tayari vidonge utakuwa apewe vidonge. Hapana. Wakati mwingine anaweza kuwa tu anasikiliza muziki kama burudani, kwamba wimbo unanigusaga sana, lakini
Watu wanasema kwa nini asikilize ule wimbo kwa wakati huu? Sasa Tanasha.
kama vile tu Tanasha, yani Tanzania, Watanzania kufanya kitu kabla hujakifanya utakuwa ukichunguza. Kama kuna kitu fulani ambacho unajua umeshachafua hali ya hewa, nikisikiza wimbo huu kuna mstari fulani labda unasema hivi na hivi, unajikuta sasa hapa nikijichanganya tu hapa nimekwenda. Kwa hiyo inabidi unafanya kitu kwa unakuwa makini kwanza kabla sijafanya hapo sasa nikachafua hali ya hewa, inabidi niwe makini sana.
Kwa target.
Kwa hiyo ndio hivyo Hamisa anachokifaa, ameimba wimbo, anasikiza wimbo wa Walter Chilambo, lakini watu wametafasiri kwamba
Sindano imezama.
anateseka huyu mdada, huyu mdada anateseka huyu, watu wanasema mdada anateseka, maskini wa Mungu anamhurumia.
Lakini mimi naweza nikasema kwamba kuteseka, hiyo ni kibinadamu. Kibinadamu ni kweli anateseka.
Kwa sababu ya maneno ya watu.
Kwa sababu ya maneno ya watu. Na pili, wanawake tunafahamu bwana, hawapendani.
Okay. Kwamba Zari kafika Bongo, kafika alafu
Zari katua pale mjengoni, yeye ndo Zari anaoneshwa kila, unajua watu kingine ambacho kiliwauma zaidi ni kuona kwamba Zari amepelekwa kwenye sijui ma Pepsi, kwenda Wasafi, sio kufanya interview.
Mapepsi, mawasafi, manini. Tembezwa ajue miradi za baba watoto wake.
Sasa akasema kwamba yule wa Bongo mbona yeye aga kila siku yuko hapa lakini hajawahi kuonekana, tuko pale kwa Mondi nini anacheza dogo anajirusha kwenye swimming pool na nini, unajua zile.
Hata mtoto ajui mshua anapoa wapi. Mshua anashiga, ila ashampeleka. Kweli, ashampeleka bana. Na anapajua.
Unaona? Kwa sasa yani watu kile kitu ndo wanaona mbona kama hawa watoto wenyewe wamepewa kitu fulani hivi ambacho wale watoto wa kibongobongo hapa hapewi, unaona?
Hawalambi.
Kwa wengine wakasema bwana huyu ni siku nyingi hajaona watoto wake. Kwa hiyo maana yake sasa ndio maana ameamua kunali. Lakini Aristotle alisema kwamba ingekuwa ni kitu kizuri sana endapo Diamond, ni kitu ambacho kinawezekana ambacho Diamond angefanya kwamba angemwita mtoto wa Tanasha, mtoto wa Hamisa, wote akaweka pale.
Hamisa.
Wote chezeni.
Kitu kizuri sana.
Wote anawasimulia.
Yaani kitu kizuri mno.
Once upon a time there was an artist called Diamond Platnumz.
Yeah, yani kwa sababu hata kama hata kama yule wa Kenya sababu yuko mbali alafu bado ni mdogo yule.
Hata huyu basi.
Huyu hapa karibu, yule si ni mkubwa anaweza kuogelea na yeye. Yule anamuita tu, naomba mlete mtoto, anampokea. Umeona? Mondi anampokea, anamuita wewe Pepea, utamleta mwenyewe. Pepea wewe Hamisa nenda. Utamleta mwenyewe mtoto.
Kwa maanake kwa watu ndo wanasema hivyo sasa.
Anabaki na mtoto pale.
Kwa maanake sasa sema ndo hivyo ya familia, tuachie wanafamilia.
Bonge la ukiingilia sana.
Sisi wengine tuwe tu ni watazamaji. Na ukitaka kuingilia sana, ukitaka kunya kwa tembo, wanasema utapasuka wowowo. Kwa hiyo kuwa mtazamaji, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.